Maji, athari za ndwele la COVID-19 zinazidi kudhihirika katika jamii. Maelfu ya Wakenya wamepoteza ajira huku biashara nyingi zikiwa katika hatari ya kuporomoka. Lakini kwa Elizabeth Nyambura, ugonjwa wa COVID-19 umemfunza kwamba mgaga na upwa hali hula wali mkavu. Nancy Okware na taarifa hiyo.
Katika mji wa Thika, Elizabeth Nyambura anaandaa ala zake za kazi ambazo ni mashine ya kunyoa nywele na vifaa vingine. Dakika chache baadaye anaondoka kuanza siku mpya. Baada ya kupoteza ajira kufuatia chamko la ugonjwa wa COVID-19, Nyambura aliamua kuanzisha kinyozi tamba ili kujikimu kimaisha.
Initially nimekuwa nikifanya kazi ya kufunza, but after COVID na kujipata huna kazi ya kufanya sababu shule zilifungwa, nikajipata sina otherwise, itabidi nifikirie.
Anatoa huduma mbalimbali kwa wateja ikiwemo kukanda misuli. Nyambura anasema pesa anazopata kutokana na biashara yake zinamwezesha kugharamia maisha siku baada ya siku.
So for example, this month you make 40,000, next month utengeneze 35, next month but 160. So italingana na booking za client.
Anasema ameweza kubuni mtandao wa wateja ambao wameridhishwa na huduma zake.
Hapa main stage 2 Thika, watu wengi walikuwa wameungana, nikafikiria acha niende nikaangalie nini watu wanafanya, wamezungukia pale. Nilipofika pale nikapata Eliza ameconnect kinyozi yake, ananyoa madereva hapo stage.
Na kwa hiyo services zake mimi naweza kuwa kusema ya kwamba huzienjoy, si kwangu mimi mwenyewe tu, mpaka jamii yangu.
Tukienda kwa vinyozi nyingi tunapata hali ya usafi haiwezi kutiliwa maanani sana. Kwa hivyo niliweza kufurahishwa na kazi yake na kwamba anaweza kufanyia pia masaji vizuri.
Nyambura ni mwingi wa matumaini kwamba ataweza kuweka akiba ya kutosha kumwezesha kupanua kazi yake, mbali na kutoa uhamasisho kwa wanawake wenzake kuhusu kujitegemea kiuchumi. Nancy Okware.